Injinia, tulia kwanza, saizi yani nipo spidi mbaya mno. Tulia kwanza. Nikumbushe baadaye au kesho nikiwa siongelei mambo haya. Nilipokuwa hapa hamna issue yoyote, ulikuwa haupo. Sasa hivi watu wapo mbioni kwenye pirika za muhimu, wewe unaniletea stori zako hapa. Mimi mwenyewe hela hapa. Haya jamani. Alokuwa tayari hapo aseme. Usijali injinia, wewe tulizana kwanza, tuliza
Haya, mimi niko tayari, nishasema. Haya,
Wewe uko tayari kufanya nini?
kumchukulia zamana
Usilete uhanisi wote.
huo wali nazi kwenda kutolea zamana wali nazi.
Wewe tulizana wewe.
Sasa si mtafuta mtu akuchukulia zamana au nimpigie simu braza yangu kule
Sikiliza, hapa tunaongea kuhusu
akamnyongee kituoni.
Haya, kinaendelea nini hapa?
sasa hivi, sawa? Sharifa, nimeshaongea na lawyer, lawyer akashapatikana, ataongoza mjadala mzima na inaonekana kuna staki nataka, kwa hiyo anatakiwa tu mtu mmoja au wawili wajitolee kwa ajili ya kwenda kumtolea dhamana, alafu yeye atawaongoza kila kitu.
Mm.
Kwa anatakiwa mtu alokuwa Tanzania anatakiwa kwenda kumtolea dhamana tu ili apate kutoka.
Yuko kituo gani? Yuko kituo gani?
Kwani kwao hamna familia labda ikajitokeza ikaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kumtolea zamana?
Kule mimi ndo siwajui, mimi siwajui.
Kituo gani yupo Nasra?
Oysterbay.
Oysterbay pale polisi pale. Nitamtuma jamaa yangu pale akamnyonge mle mle ndani.
Ah, mimi nachoka haya mambo. Mungu niweke mie niendelee kusikia ya dunia.
Sina baba, babangu hayupo, mamangu hayupo, ndugu zangu hawapo. Na kwanza hao ndugu waliobakia hata ishu hizo hawazielewi. Wenyewe hapa tuko hapa, mshukuru Mungu.
Hawajielewi kabisa. Sasa vizuri, yani wangepatikana ndugu zao sasa, kwa sababu wangepatikana ndugu zao ndio ingekuwa rahisi zaidi, wao ndio wangejitokeza pale wakaenda kuolewa.
Kwani wanaojua ndugu wa Mauzinde wanitumie namba kama ya baba ya mama yake
Hapo sawa.
Hao ndugu zao hawamtaki Mauzinde.
yoyote. Wengine hawajui hata Mauzinde wapi alipo. Hiyo ndo tatizo.
Hawataki hata kumsikia, hao ndugu zake hawataki hata kumsikia.
Mama yake anaongeaga naye na yeye ndo mama yake mkuu anayemsikia.
Mama ndo kaenda leba kidogo, atakuwa na uchungu chungu kidogo.
Ndio hivyo, wengine hawajui kama ame nini.
Ni kweli, labda inawezekana familia inaweza ikawa hawajui. Unajua kibaya chako, kibaya chako,
Ndio, hii mara ya pili hawajui kwa sababu ikakamata ghafla tu.
kibaya chako, hata kama yani kilema ndo kikasha kwa kilema, hiyo ndo kilema chao.
Ndio, ndo wako wako, ndo wako, utafanya nini?
Kibaya chako utafanyaje sasa? Mm?
Mimi mwenyewe na wasiwasi familia hawajui.
Bunduki.
Sawa, kama wazee wake hamtaki sawa, lakini sisi sio watu wa kujukumu.
Eh.
Lakini tupate mtu ambaye wa kwao huko yoyote anayekubali kumtolea au mtu ambaye yoyote anayekubali, ndo hivyo.
Chakula hataki kupelekewa.
Sikilizeni guys, sawa, msituletee stori za LGBTB wala stori za Wasenge wala za Wangese. Hatuongelee swala la Usenge, Wangese wala nini, tunaongelea swala la kumdhamini binadamu mwenzenu basi. Kapata matatizo kwa kukupeni nyie hapa umbea, mlikaa hapa namba zimesoma mpaka 400 na 500 hapa, alafu sasa hivi ukasema hivi kasema vile, what the meaning of hiyo? Fanyeni kama binadamu, tenda wema, sepa, nenda zako. Ala, msitafute nikasema sasa hizi.
Sumu ya panya jelo tu. Mimi nipe nafasi ya kumpelekea chakula.
Huyu wewe nakutoa na sikupandishi tena. Tuliza mshono.
Sasa kosa langu nini jamani Nasra? Nami kosa langu nini?
Kosa lako unaropoka nani Bogota, unaharibu.
Nimeongea kidogo tu.
Wewe unatakiwa ukae hapa utulize mshono, unyamaze kama huna cha kuongea.
Sasa na maana wote tuwe positive.
Unaniharibia kwa sababu watu wanataka kusapoti kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Tumekaa hapa tu siwezi basi. Ala, changanyani vita.
Ngoja saidia mashehe.
Bogota last warning nakwambia tena. Ukiropoka na kushusha. Yaani tena utanitibua vibaya mno. Na ukija ndani nakupiga na mwiko. Tena jiandae pale mlangoni.
Sikukuu nakuja kupiga pilau huko.
Usubutu, nyumba gani utakaoingia? Walipe.
Jamani. Mauzinde kazua balaa lote mpaka anataka kutengwa.
Jamani, sikilizeni niwaambie, unaambiwa kwenye hii dunia usihukumu, kwa sababu kuna nyie wenyewe bado mnazaa. Kuna watu wanaendelea kuzaa na watazaa na watazaa tena. Kwa hiyo usichukie kilema cha mwenzio.
Afu wanawake wana huruma jamani.
Mimi sisapoti homo, sisapoti gay, sisapoti msagaji, sisapoti yoyote.
Usikicheke kilema cha mwenzako.
Kila mtu ana maisha yake. Si lakini mimi sipendi kujaji mtu wala sinaga tabia ya kujaji mtu.
Unajua polisi sio sehemu nzuri jamani.
Umeelewa? Na tuseme kweli, Wasenge wanavyokuja hapa wakaanza kulalamika au malaya au nini, hamjai hapa mkakaa mnaangalia nyuchi za watu. Mngekuwa mnajua stakafiri, hebu kwanza leo ni aibu, acha niwacharaze kwa maana zenu. Mngekuwa mnajua stahamala au nini, wewe tulia
Susubiri uftari kwanza, susubiri uftari.
We Nasra, hebu cool down.
tulia mdogo.
Nasra, Nasra unaharibu.
Ingekuwa mnalijua hilo,
Nasra basi, wewe basi,
Tusubiri uftari kwanza.
mngekaa na miswala
tudili kwanza
Kisha ndio uje
chini.
na hili.
saumu yenyewe baki nusu saa tu unaenda kuininginiza.
Umesikia Nasra? Hebu tudili kwanza na hili kwanza, tudili na hili kwanza, tutacharaza baadaye.
Wewe usiniprovoke.
Bonga bonga, hebu tulia kwanza, sikiliza, unasikia?
Kwa sababu sio vizuri, tumieni ubinadamu, kuweni binadamu.
Sikia.
Alafu wewe mnamjaji mtu bila sababu. Usiharibiane
Ngoja kwanza nicheke.
Mau kazidi bwana Nasa na Mau kazidi bwana.
Bonga
Ah. Mau mtu anajeka wazi wazi vile kutwa anatukana bwana, anajitia wazi wazi bwana.
Sawa, lakini yeye kaja kuongelea hapa kuhusu haki yake, ndicho alichoongelea.
yeye alichokuwa anataka ni hiyo hela yake basi.
Hajaongelea anatafuta bwana wala anataka bwana wala hapa anatafuta mwanamke.
Ndiyo, lakini kuna video yake moja nimemuona anasema wamenikata sikio lakini buno ninalo. Buno la...
Wallahi la yule Ustazi Bogota kweli na kuunga mkono. Ukweli unauma, akakwambia ukweli unauma, usifanye hivyo.
Mimi naangalia ubinadamu tu, siangalii msenge sijui anafanyaje, choko
Ah, hamna hayo.
Hapa kinachoangaliwa ubinadamu kweli, tunajua kama yule Mauzinde ana tabia gani, tabia kujua.
anafanyaje, sijui anafanyaje. Huko pelekeni stori zenu. Kama mtu anapanda hapa juu ananiletea makasiriko na kushusha.
Nasra, Nasra, mrudishe Ustazi Bogota, mrudishe Bogota bwana.
Sasa unanitoa nini Nasra na wewe?
Moderator, usinipandishie huyu mtu tena. Sawa?
Mrudishe, ukweli usemwe.
Sasa Nasra unanitoa, unanionea tu mimi ukinitoa.
Shusha mimi, msinipandishie mtu tena.
Ukweli usemwe, ni vizuri kusema
Ukweli sasa
Ukweli
ukweli.
Nasra, lakini na ukweli.
useme vipi?
Kwa nini Nasra wewe una demokrasia kabisa?
Ukweli useme vipi? Kwani yeye kaja hapa kujiuza?
Yaani sasa ufai kwa kiongozi, una demokrasia kabisa.
Mm.
Yaani wewe,
Demokrasia hiyo vipi bwana?
Jamaa
Eh? Au kwa mimi sio ndugu yenu?
yaani watu wakiongea wa guest wewe unawatoa.
Sikilizani niwaambie, kwa sababu
Kwa nini unatunyanyasa?
Kwani ngoja, naomba niulize.
naomba niongee kidogo.
Naomba niulize, kwani leo tumekuja swala la kumsaidia au swala la kuongelea wasenge hapa?
Siku ambayo alikuwa anaelezea hapa kuhusu hela zake, watu walikuwa wengi na wengi walitetea, oh, apewe hela zake, apewe haki yake, wengi walitetea.
Eh? Nyie mmekuja kuongelea hapa haki yake, apewe hapate haki yake, au mnakuja kuongelea hapa watu waendelee usenge na nini na nini? Jibuni moja kwanza.
Haki
Nasra,
Nasra yeye angalii ushoga wa nani wa Mauzinde, yeye
Jibuni moja.
Nasra,
anachoangalia ubinadamu.
Na tujakama bosi, unasemaje na vie?
hebu kunywa maji kidogo dadangu, atakutoa roho TikTok.
Nimefunga bado sisi kufungulia.
hiyo somo bado unayo kwani?
Nayo na ninatamba nayo.
Naona umeining'iniza balaa hapo.
Na hasa wewe na kumind usije mundane leo.
Mimi nakuja sikukuu kupika pilau. Tuje tupike pilau sikukuu hapo haya.
Tu utapikana nani pilau?
Wamemkata masikio sio?
Mau huyu leo anataka kunitenganisha na familia yangu leo Mau.
Lakini tuacheni masiara, asilimia kubwa wengi wanasapoti Mau
Kweli Mau ana nguvu. Nimeamini hawa watu wana nguvu sana.
Mtu hapa tuongelee ubinadamu tu, mtu apate haki yake na nini, au atoke ndani basi.
anani asamehewe tu atoke. Wengi wanasema atoke, watu tuangalie ubinadamu, tusihukumu sana.
Shida zake atajua mwenyewe. Mimi angeniambia hapa kaja kutafuta bwana, mimi hata ningeelewa.
Sisi bado tunazaa jamani, bado mnazaa, bado mnazaa jamani, usimnyoshe mwenzako kidole na wakati vinne vinakuangalia wewe.
Mungu atustiri na watoto wetu, lakini yule kazidi bwana.
Ndo hivyo sasa kwenye
Lakini sasa yule naye
Lakini
kustiri hapo, hata mzazi wake pia
kazidi bwana, anajinini sana.
Nasra ameikataa mtu akimwongelea Mau vibaya,
alionangu, lakini ndo hivyo.
Afu wanawake wana support, sijui kwa nini wanawake jamani.
Ajiri Bajuni, I see you Bajuni.
Familia. Mimi sipendi mtu anapo judge kitu akijua. Huyu Bogota kaja sasa hivi hana moja hapa anachokijua, hala live siku mbili hizi hajakuwepo.
Msimjue yo Mange, msimjue ti Mange mpaka shajichanganya tena.
ajui lolote Bogota.
Msimjue yo Mau.
Anamjua, sawa, najua kama unamjua, lakini hujui kinachoendelea siku mbili hizi.
Unasema tu ndugu yangu wewe.
Bogota amesema na nini?
Oya,
Masikio amemkata, alafu buno liko vipi?
Tete, wamekata masikio lakini buno ninalo.
Unaona, mnayapenda kwa sababu mnayapenda, mngekuwa hamuyapendi mngenini.
Jamani.
Anasema
Bogota
Narudia,
ukweli,
mchesi wewe.
ninapomshusha mtu asinipandishie, lazima na wewe nitakushusha vile vile.
sio tatizo, lakini ukweli unaumwa.
Ni kweli hatujakataa yote hayo yote mnayoongea, sisi hatujakataa, hatujayakataa hayo yote, yote hayo tunayajua, lakini tunachoongelea hapa ni ubinadamu.
Ah, Nasra, hebu tulia Nasra.
Hayo yote tunayajua.
Sasa yule si alienda Canada, kilichomrudisha nini?
Nikwambie dadangu, njaa mbaya, njaa mbaya.
Na alifika mpaka Canada yule.
Ndio hivyo, hajaenda huko Canada, amedhulumiwa hizo pesa zake inavyodaiwa.
Kuna video kaituma yule na sikio lake nusu yupo kwenye ndege.
Hakupelekwa Canada, alikuwa Kenya.
Alikuwa anaenda wapi? Sikio lilikuwa nusu na yupo
Kweli
Kenya, Kenya.
kwenye ndege. Kumbe alikuwa kaenda Kenya.
Eh? Kwani wewe ulikuwa haupo wakati anatoa story hapa?
Sikusikia, lakini naye alitudanganya bwana.
Ah, basi ndo maana unaongea haukujua story.
Natoka zangu Canada, kumbe Mombasa.
Yeye kalichukua leo litaka yeye alisikia yeye tu Bogota.
Awe akuja Mombasa kaja Nairobi uko koma.
Kwani Nairobi ni wapi na Mombasa ni wapi? Mimi nachokaga ya mambo.
Miji miwili tofauti hiyo.
Kila ni tofauti hiyo.
Yote ni Kenya, lakini yote ni Kenya.
Ah. We, Kenya ni
Kile
Yote ni Kenya, lakini
moja, tunaita Kenya kama Dar es Salaam.
kisikio chenyewe amekikata kiduchu. Huyo mkataji sikio naye sijui kisu chake kilikuwa hakipati.
Mombasa, ngoja nikwambie kitu, Mombasa kama Zanzibar.
Kakikata kiduchu kile kisikio.
Ah, Mombasa kama Zanzibar.
Ah.
Yeah.
Mombasa kama Zanzibar, Kenya kama Dar es Salaam, si ndio?
Eh.
Ehe.
Ah.
Nairobi kama Dar es Salaam.
Ah, okay, dabdab nimekuelewa.
Sasa huyo mkata sikio naye kisu hakukinoa.
Nimekuelewa.
Mbona mimi nilivyoona lile sikio limekatwa kiduchu?
Yaani huyu naye huyu jamani, hebu huyu naye anaboa huyu.
Msegera huyu. Weka moja mzee. Macho hivyo hivyo anakugoa au?
Sawa, tunaongea tunacheka, lakini jamani tuacheni masiara jamani. Jamani ubinadamu tu, yani kibinadamu tu. Sawa, Mau alikosea kuwataja wale majina kwa kutaka
Kwani alimtaja nani hasa kwenda kumfunga Mau nani?
Yaani wewe ingekuwa raha zaidi ungesikiliza story mwanzo mpaka mwisho.
Mimi sikuijua. Kataja mastaa kwani?
Hata hivyo story yake yenyewe bado hajaimaliza.
Alitaja mastaa?
Eh.
Master gani?
Hasa alomfunga Mau nani sasa? Au ndo wao mwenzangu na mimi tu mburi matari wa mitaani. Maana umfunge Mau uwe na jina.
Ona boss
Hatuanzi tena story.
Funga nani?
Sisi ukianza tuanze tena kuhadisia jamani, ilikuwa hivi ikawa vile. Wewe subiri siku akitoka atapanda hapa, utaitwa, utakuja kusikiliza.
We nije nimchezee Mau mimi nina wazimu.
Sababu bado story hajamaliza. Eh?
Nije nimchezee Mau nina wazimu mimi.
kikupate.
Atanitukana akunyambue.
Ah,
Atakuvua nguo yule
Oh, ushakuongea
Haya jamani,
kwanza
simu.
kama hamtaki kwenda kutoa dhamana, kama muamala usome.
ni bora utukane na Nasra kuliko kutukana na Mau.
Moderator, naomba niandikie namba yangu hapo ya Tigo, walokuwa wanatakiwa kuendelea kuchanga waendelee kuchanga.
Mtumi
Nasra.
Nini?
Tume.
michango.
Nasra eh.
Ama nakwambia kuna watu wana pesa.
Tuendelee kuchanga, mchango uendelee. Achaneni na hao wajinga. Moderator, ukiona hapa kuna mtu yoyote anaongea negative nishushie chini. Sitaki pumbavu hapa sasa hivi.
Ah, Nasra demokrasia huiwezi. Kama huwezi demokrasia usiingie live.
toba.
Demokrasia hiyo siwezi vipi? Wewe unaiweza?
Ehe, huwezi kwa sababu mtu akiongea against wewe utakao umtoe.
Wewe unaiweza? Ubinadamu unaweza?
Hiyo haiwezekani.
Ubinadamu unauweza?
Ubinadamu tunauweza, lakini kwa 2000 3000 ni bora mtu kainule bati la urojo na boflo.
Ndugu yangu, sasa akili haipo sawa.
Fanya kwanza, ngoja.
Akili haipo sawa kwa sababu ya huyo nini?
Sawa mama, naelewa.
Ana stress za bosi wake huyo.
Buffalo.
Yes, naelewa. Sasa mama, sikiliza, picha linaanza hapa nilipo sijala mchana, alafu wewe upo live, nimeweka bando ili niongee na wewe vizuri kusudi
Bado bora ungekula.
mama, bora nilivyokuona hasa hapo mama, kilichobaki ujue mimi nakutegemea wewe. Ngoja niwashe kamera, fanya kweli.
Huyo hela anatoa, msifie tu. Hela anatoa huyo. Wewe msifie sifie.
Ah, mamangu anatoa hela.
Moderator nishushie hao.
Anatoa huyo.
Mama, ngoja mama, hela usipotoa mama,
Huyo hela anatoa. Wewe jitahidi tu brother, engineer jitahidi tu, maneno mazuri tu. Anatoa hela huyo, huyo mwepesi sana. Hela uzito huo.
mama, hela lazima utoe.
Wewe Bogota wewe utakuwa huna mlango wa kupitia hapa.
Na dirishani mlango sipiti, dirisha silipo.
Shauri yako. Na dirisha nalifunga.
Nilifungia wapi? Tapiga mikelele pale, mtakuja mwenye wazungu watakuja kusema mchoni mchukue chizi wenu.
Wananipigia kelele hawa, nishushie bwana.
Taji.
Moderator nishushie hawa watu kwanza.
Nani akushushie?
Taji.
Jamani, anatakiwa mtu wa kwenda wapige mute hawa.
Nani?
Wanatakiwa watu kwa ajili ya kwenda kumtolea dhamana, na lawyer akashasema atamguide mtu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hakuna kupiga mute.
Kwa hiyo alokuwa tayari yoyote anini. Tuko kwenye mambo serious size. Na huyo wa chini umemsahau engineer, piga mute kwanza, tulia. Tulia engineer wewe, tulia kwanza, tupo kwenye mambo serious hapa.
Bwana msifunge bwana.
Mama, mama fanya kwa alafu ndo nizime kamera.
Mnapiga kelele, sisi tunaongea vitu vya muhimu saa hizi, mnatupigia makelele bwana.
Hasa vitu vya muhimu na hasa vitu vya muhimu Nasra, vitu vya muhimu ndio kwenda kumchukulia zamana Mauzinde.
Kwani sio binadamu, si binadamu. Alafu hujui kama kapata matatizo kwa sababu ya live hapa. Wewe ulikuwa
Sio kila binadamu atakuwa kupumua.
Kuna wengine watakuwa wafi.
Sawa, hiyo haki hiyo kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hiyo.
Kazi ya Mungu wapi?
Ya watu. Wewe washushi hao bwana. Unawapandishia nini hawa? Ukiona mtu anaongea mambo mengine sasa nishushie. Tuko na topic nyingine. Thank you kwako.
Dunia ina maajabu kweli.
Ole wako.
Mariam vipi?
Ole wako sasa. Nikutajie namba?
Wewe tulia, sina hela mimi.
Nini?
Ana hatari kweli, staajabu ya Firauni, sijui staajabu ya Musa wenyewe anasema sijui ya Firauni.
Shushie na huyu, huyu, huyu. Huyu.
Sasa unishushe, nimefanya kosa gani?
Shusha. Hapa unatakiwa unyamaze, ukae kimya utulize mshono. Safi. Akiropoka mtu nishushie.
Sasa itakuwa unatuoneaga hivyo, sio haki sawa hiyo.
Sio kuonewa, sio kuonewa. Wewe umekuta topic fulani, unataka kuwa kwenye hiyo topic sawa. Uweze kwenye kuwa hiyo topic, basi bora mtu kaa kwanza nyamaza. Unatusi tuna discuss vitu vya maana hapa. Mtu binadamu amepata matatizo kwa kupitia live hii hii. Alafu sasa hivi hapa mtu unaweza kusema hivi na vile. Kweli jamani? Ah, hiyo sio poa. Sio poa kabisa.
Na kama alimtukana mtu ni kesi kubwa hiyo.
Thank you Papo. Yeye kadhulumiwa, kaongelea kuhusu haki yake, mwisho wa siku aliishia hapa kutukanana. Ndio hivyo. Sijakukataa ndugu yangu injinia, sasa hivi nipo kwenye topic nyingine kabisa. Jamani msipige kelele basi, tunaongea vitu vya muhimu, nyie tena mnaleta nani mauzauza kweli. Thank you Papo.